Mr. One Term, Quarter Term, Mr. Kipchumba Murkomen na wewe bwana DCI, nyinyi wote watu wa usalama. Maneno ya 2007, 2008 ilianza hivi hivi tu hivi. Huyu mtu wa quarter term, Mr. Dorcas Wamunyoro Express, conman for now, yani anaongea mpaka anafika mahali anasema ati watu wetu, watu wa Rurii, hatukubali mtu anauza Rurii. Surely wewe Mr. Quarter Term, ukikuwa mjinga kiasi yoyote mpaka sasa umefika Rurii. Na wacha niwaambie pia watu wa mlima before nisahau, huyu mtu atawaweka kwa mtaro. Ukisikia kiongozi yeyote amefika mahali anasema watu wetu wa Rift Valley, watu wetu wa Bonde la Ufa, huyo mtu ni mtu kumbafu. Sasa wewe mtu wa Rurii, tuashumu wewe quarter term ni mtu wa Rurii, watu wa Rurii wasiuse, watu wa Rurii ni sawa. Ulikuwa kwa serikali mwaka 2.5. Watu wa Rurii, kuna kitu ulifanya ukasema watu wa Rurii hii na hii na hii ndio nimepanga kama Mr. Dorcas. Wewe Mr. Quarter Term, hatutaki clashes Kenya. Mr. Murkomen na DCI, huyu mtu kitambo afike ambia watu msipigie Korere kura, watu wetu, watu wa nyumba, asipate kura yetu hata moja Mkikuyu. Wewe Mr. Riggy G, Mr. Quarter Term, Mr. One Term MP, umekaliwa wewe na Dorcas. That's why nakuitanga Mrs. Mr. Dorcas. Najua kwa nini ulikuwa rafiki yangu. Wewe Mr. Dorcas, usilete akili ya kwako Kenya. Na nyinyi watu wa mlima niwaambie, msikie kwa umakini. Watu wa mlima wengi wako pembe zote za Kenya. Hatuwezi enda hiyo barabara ya kina Kaguchia, hatuwezi enda hiyo barabara ya kina Wamunyoro, hatuwezi enda hiyo barabara wa Quarter Term, hatuwezi enda hiyo barabara. And I'm very serious by the way, nikisema hivi. Nilikuwa 207 208. Mimi ni rafiki ya watu wa mlima wengi. Niliumia sana Eldoret kujaribu kusaidia huku, kusaidia huku, kusaidia pale. Na wewe Mr. Quarter Term, ni vita unataka. Hawezi kuwa president, hawezi kuwa anything, ni vita unataka. Nisha kusoma. Watu wa mlima mchanuke. Sio lazima mtupigie kura. Sio lazima mpigie William Ruto kura. Piga kura penye unataka. Lakini let us protect our country. Let us protect our people. Tafadhali. Hiyo barabara hiyo ya kusema ati wasaliti. Sijui unaita wajumbe wengine wasaliti. Unaita wengine wameuza Rurii. You are very stupid. Kumbafu mingi sana na ururie kwa kichwa yako. Wewe ni mtu kasia. Kenya ni kubwa na lazima Kenya iende mbele. Hata baada ya William Ruto, Kenya lazima isonge mbele. Ukifika mahali sasa umekuwa mbinafsi mpaka unasema watu wa Rurii. Hey, usiuze watu wetu. Hey, tutafanyia sijui watu wenye mpiga kura. Mlifanya hiyo Ol Kalou, si mliandikia watu barua Ol Kalou. Umetishia watu maisha, si mlitishia watu maisha huko. Halafu mnataka kupendua ikuje upande hiyo, haiwezekani. Na wewe Kipchumba na DCI kama mwesana na hii kazi toka. Hii Kiingereza mingi wewe Murkomen sitaki tena, tutaki Kiingereza. We need action. Huyo mtu NCIC wangekuwa wameshachukua Riggy G kitambo, ako na kesi zaidi ya 30. Every day akifungua mdomo ni kesi. Mwache upuzi bwana, tafadhali.